Tayari ni rahisi sana kupandikiza mbinu. Na moja kati ya silaha kubwa kwenye mpira wa kisasa, cha kwanza ni kuwafanya wachezaji wawe na furaha. Ukifanikiwa kwenye hilo, kuna asilimia nyingi za wewe kufanikiwa. Jurgen Klopp anasema kwa sasa sio swala la mbinu tu, ni swala la namna gani unavyoishi na wachezaji na wapo tayari kupambania kwa kiwango gani. Anasema wachezaji wanaweza kufukuzisha kazi asubuhi tu kwa sababu wasipokuwa na furaha na wewe, wasipojisikia kuenjoy mazoezi. Na hiyo ndio kazi ya fitness coach. Unaona ma fitness wengi duniani ni marafiki wakubwa sana wa wachezaji.
Yes.
Yaani wanapambana kuwa hivyo kwa sababu mazoezi, hakuna mchezaji anayefurahia mazoezi hasa ya utimamu. Yaani hakuna. Sijui mambo ya gym, sijui mambo ya nini. Wapo wachezaji wachache ambao unakuta.
Mazoezi yanauma,
Yes, yani
Na hiyo ndio shida.
yanaumiza.
mazoezi yoyote yanaumiza, wachezaji wengi hawapendi. Wanapenda kucheza mpira hivyo basi, yani vitu soft soft.
Kwa hata DJ Omi hapendi kufanya mazoezi.
Omi anafanyaga hadi sauti, anaweka kama wimbo.
Kwa sababu hata sasa anafanya mazoezi.
Mazoezi pekee anayofanyia ndio ya mwisho hapo.
Ehe.
Nafikiri ile kitu huwa inapelekea walimu wengi pia kujitahidi kutengeneza urahisi kwenye hayo hayo mazoezi. Yaani ni zoezi gumu lakini najifanya nikufanye wewe ulione mbona kawaida, nakuwa na hamu
Jepesi.
Ulifurahie
nalo, nalifurahia, si ndio? Ukimtazama yule Helmi Gueldich, kocha wa utimamu wa Mamelodi, wa Orlando Pirates sasa hivi, ama yule marehemu Adel Zrane, yaani ulikuwa unaona mchezaji ana hamu ya kwenda mazoezini, sijui unanifahamu.
Wa Orlando.
Ile sasa sio kila mtu anaweza kuifanya vile. Kuna mwingine akifanya vile, kesho tu wachezaji wanazungumza na mwalimu. Kuna wale wachezaji waandamizi wale ambao mwalimu yeyote akifika kwenye timu lazima huwa anawaita kwanza pembeni, anazungumza nao pembeni kabla ya kuja kuzungumza na nyinyi wote. Sasa wale wakaenda wakamwambia, kocha, huyu mwalimu nani mbio sana huyu, mwambie nani kidogo aweke sawa.
Adjust.
Yule akizungumza vile, alafu mwalimu akaleta ushindani, wale wachezaji wakasema kwamba jamani, huyu mwalimu inabidi tufanye namna aondoke. Tena huwa hawazungumzi wote, wapo tu kadhaa ambao ni mapapa. Andres Villas-Boas ni shahidi wa kilichomkuta pale kwenye klabu ya Chelsea.
Jose Mourinho,
Jose Mourinho Man United.
Jose Mourinho hata
hata Chelsea pale,
Hata
Chelsea alifanyiziwa awamu yake ya mwisho, alifanyiziwa vile vile.
Chelsea tena
Yaani kwenye trend ya kutimua makocha
ndio ikawa ina trend yule dada eh?
Chelsea pale siku moja aliumia Eden
Daktari wao.
Chelsea huwa wana
Hazard pale, alafu alivyoumia daktari Dr. Eva akaingia ndani kumcheki, akaonyesha ishara kwamba Eden Hazard hawezi kuendelea. Jose Mourinho alikuwa anataka Hazard aendelee ile mechi. Kwa sasa daktari ndo amemwambia bwana huyu asiendelee, na mchezaji mwenyewe anataka kutoka.
Haiwezekani.
Mourinho akamind Dr. Eva bila yeye kujua, kumbe Dr. Eva ilikuwa goma la Branislav Ivanovic.
Asante.
Kwa hiyo alivyo Ivanovic yuko
Boss. No, kwa mchezaji.
mchezaji.
beki namba 2 yeye wa Chelsea.
Ivanovic.
Yule jamaa yule manze kwa goma lake. Na wachezaji si wanajua shemeji kama ndio na kocha akawa amepigwa stop na Mourinho. Sasa wachezaji walichofanya wakaungana kumuunga mkono shemeji. Jose aliondoka Chelsea.
So naamini kwamba wachezaji wa Simba,
Ila mapenzi yana ujinga mwingi sana.
wakiwa tayari, wakiwa na utayari tu, ni positive way ya kuanza msimu, kwa sababu kama wakiwa nyolonyolo wakawa wanakimbizana kwamba ati tukimbizane tu kwa sababu mwalimu anataka, lakini wao hawapo passion, nafikiri inaweza kawa ya ugumu. Lakini kama wana utayari, ni mwanzo mzuri sana wa kuanza kufanikiwa, kwa sababu ni rahisi mwalimu kuimplant mbinu kwa wachezaji wenye furaha, kuimplant mbinu kwa wachezaji ambao wana utayari, na mchezaji yoyote akisha kuwa na utayari yupo pia kwenye uwezo wa kupokea kitu kipya.
Na hicho ndicho ambacho mimi nilikiona pia hata Yanga walifanikiwa na makocha sasa hivi. Lakini angalia kipindi cha Nabi mpaka alikuwa anamuita kama baba. Angalia kipindi cha Gamondi, alikuwa msela yani kwa wachezaji, hata video zile zinazopostiwa unaona wachezaji wana furaha, wanacheza naye, wanashiriki naye vitu tofauti tofauti, wanaimba naye. Yani ile inawafanya wajihisi familia, yani wajihisi ile furaha ya kushiriki mipango ya kocha, hata mazoezi na vitu vingine. Kwa hiyo furaha ni msingi, na wanapokuwa na mazingira yale, kila mtu pia kuna wakati anaweza akafanya kwa ajili ya mwenzie. Na ndio maana hata kipindi kile unakuta mechi akipewa fulani, mwingine pia anapambana hata kama mechi sio ya kwake, naye anaomba mechi inayofuata, naomba hiyo mechi yangu.
Bana, hapa itabidi tunaweka ulinzi hapa mlangoni hapa. Unajua kuna mashabiki wanatuingilia mpaka studio wanatupisha. Yaani anachambua boli Mimi nataka nichambue Simba hapa. Yeye ananiangalia. Sasa mimi nachambuaje?
Nani na
Mkuu tunaomba utupe nafasi kidogo tukujadili.
alafu unajua yeye ni shabiki mkubwa sana wa Simba, lakini
Mnyama huyo familia.
unajua huwa anasemaje? Utasikia hivi wewe Ahoua unamuonaje? Ili umseme vibaya anakutega, anakutega.
Anakubadilisha gia angani. Unaona muonaje yule?
Bwana, bado tupo na wewe wana michezo na tuliahidi watu tutakwenda kutoa pesa. National wakumbushe watu namna ya kushiriki.
Aha. Okay, utaratibu ni ule ule. Unakwenda kwenye sehemu yako ya kufanya miamala kwa wewe mtumiaji wa Yas, Airtel, Vodacom pamoja na Halotel. Ukifika pale utakwenda sehemu ya kulipa bill, na sehemu ya kulipa bill utatakiwa kuweka namba ya kampuni. Namba ya kampuni ni 553111. Baada ya hapo utaweka kumbukumbu namba ambayo ni 333 au neno bongo. Utaweka kiasi shilingi 1000, unaingiza namba ya siri, unaruhusu muamala kutoka. Vodacom, Yas pamoja na Airtel ni kulipa, ni weka namba ya kampuni ukifika pale sehemu ya kulipa bill. Lakini Halotel wao ukifika sehemu ya kulipa bill utatakiwa kuweka namba ya biashara ambayo ndo ile ile 553111. Kumbukumbu namba ni 333 au neno bongo.
Bwana, twende tuzungumze na
Hapo sasa hivi ndo kuna ile sasa ulikuwepo, ulikuwepo.
hebu iweke vizuri.
Unajua jamaa amenichekesha.
Tunachukua afu weke sasa ulikuwepo.
Tunachukua NBC, tunachukua CRDB, tunachukua Champions League, tunachukua Muungano.
Ehe. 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 Uongo, uongo, uongo.
Oh. Sasa ulikuwepo, ulikuwepo.
Ulikuwepo.
Hapo najua kanako kata ni kale kapili ka ulikuwepo.
Alo, kwenye laini ya simu, alo.
Habari kaka.
Che Lutengano anaongea, unaitwa nani na upo wapi?
Naitwa Tadeo Liapa, nipo Kigoma.
Kutoka Kigoma. Ndugu yangu, umeshiriki Cheza Pesa siku ya hii leo?
Nimeshiriki asubuhi hii leo.
Mshua kapita na wewe na wenzako 20 mmejishindia kitita cha fedha shilingi 100,000.
Oh, asante sana, asante sana.
Furusi hiyo imeingia kwenye simu yako ndugu yangu.
Nimeiona bado. Bado sijaona kaka.
Utauona ujumbe utaingia muda sio mrefu hapo, punde si punde likatokea la kutokea.
Asante, nashukuru sana Utengano.
Unawaambia nini watu ambao hawashiriki Cheza Pesa?
Yaani wacheze wacheze hiyo TBC kweli kabisa, Bongo safi kabisa.
Sawa sawa ndugu yangu, asante, endelea kuenjoy bao la asubuhi, lakini pia endelea kushiriki kwa sababu bado pesa ipo.
Msalimia Nazareth Upete hapo.
Zimefika salamu, amezipokea kwa utuo.
Zimefika.
Asante sana.
Sawa. Chisano ni furusi au furusi?
Flu kwa L.
Flu. Aha, kwa ni flusi. Sasa mbona kama Malio amesema furusi?
Lugha.
Sasa pale ili nyimbo ikae vizuri.
Sasa ukaa vizuri ndo unaharibu neno.
Umeona mashabiki wa Kenya walikuwa wanahojiwa mtaani, wanaulizwa jamaa wanapopewa hela, maana Kenya si wao wakishinda wanapewa hela na Rais huyo Ruto. Sasa jamaa wanakwambiaje? Wanaulizwa mtaani na mwandishi. Sasa mnachukuliaje ile swala la hamasa sijui nini? Kuna mwamba mmoja wa Kenya anakwambiaje? Waache wapatie hiyo pesa maana wamesafa.
Alafu wao wako positive sana na ile
Kuna wengine wamepopoa.
Kuhangaika, timu inavyohangaika.
kwa ile bonus wanapewa.
Si ndio kuna mashabiki?
Kuna watu wanatukana, nimeona.
Wengine wamepopoa, wamemind.
Sasa wale ambao hawahusiani na niliu.
Kwa sababu nimeona wanasema unajua vita kubwa ni kupambana na poverty. Kwa hiyo acha vijana wapate hiyo pesa ili waweze kujiokoa kwenye poverty.
Unajua hizo mambo haziwezi kuja
Mimi nimependa kuna dada mmoja aliongea akasema waache hao jamaa, mdada wa Kenya alisema waache wapatie hiyo pesa kwa sababu wamefanya venye investment tangu wadogo wako kucheza ball. Alafu sasa wamekuja kupata fursa hiyo sasa hivi. Kwa hiyo waache wapate.
Na jana walikuwa interview kwenye radio moja.
Wachezaji.
Alikuwepo Abudi Omar na Mevin Nabwire, wale wachezaji wa polisi, lakini si wapo national team. Wakaulizwa hiyo ndo first milioni yako, yani ndo milioni yako ya kwanza kuishika kwenye maisha yako. Wakacheka, yani kuna namna fulani ile hela ni nyingi, ni kama wamekubali, yani kwa walivyocheka ni kama ile hela wamekubali.
ni kama wamekubali.
Kwa yule mtangazaji akasema I say itabidi ni wa kike, itabidi na mimi nipambane nianze kucheza hiyo ball kwa sababu inaonekana ina pesa nyingi.
Alafu wale mwanangu, unajua si huku watu wengi hawafahamu. Kenya maisha yao sheni magumu kuipata milioni ya Kenya. Kwa sababu hata milioni mbali 1000 tu ya Kenya. Noti yao kubwa. Huku ni kama 20,000 vina change. 1000 yao. Kuipata she. Sio mchezo.
Umehaso.
Kugumu kule.
Bwana,
Fulush.
Bwana, asante kwa ninyi ambao mpo YouTube pale. Nimeona ujumbe wa kwake Constantini Buge anasema sawa ndugu yangu. Haya, upete pita pale YouTube. Mohamed Yasin sio ukoo, ni familia moja. Athumani Kabelwa anasema Yanga bingwa. Mohamed Yasin anasema Nehemia ndio hivyo, sijui. Sawa sawa ndugu yangu. Nimeona ujumbe wako sawa, nimeona nitaufanyia kazi, asante. Kangasa Kangasa anasema sawa. Jumbe ni nyingi hapa, lakini ni zile ambazo wanajibishana hapa hapa kwenye YouTube yetu. Yani mmoja anauliza swali na mwingine anamjibu pale pale juu kwa juu. Asante kwa ninyi ambao mnaendelea kuandika jumbe zenu hapo, tutaendelea kutazama jumbe moja baada ya jumbe nyingine. Tuko na Vodacom kwenye wasaa huu wa kwingineko, na ikumbukwe ya kwamba kila siku mambo mazuri FC, ambapo jana bwana wamemrejesha kikosini Charles Manyama Edo, mkataba wa mwaka mmoja mpaka 26, lakini kukawa na kitu ambacho kimewagusa wengi. Kuna kama utambulisho wa mchezaji mmoja mkubwa mkubwa unafuata pale Azam FC ambaye bado yupo kwenye kikosi chao, lakini bado hawajaweka mambo vizuri, watu wakapata kumuona, ila zile tiza ambazo wanaziweka mitandaoni zinaonyesha kabisa ni
ambaye bado yupo mpaka sasa,
Faisal kaongeza mkataba.
kama Mkojani kaongeza mkataba.
Mimi niliwahi kusema siku moja hapa, na hata kama sio hapa, lakini watu binafsi nje nimewahi kuambia. Niliwaambia hakuna klabu yoyote Tanzania inaweza kumtoa Faisal Azam. Yaani labda Azam tu aamue bwana Faisal nenda kacheze Yanga au Simba. Ila eti Azam waseme anataka kumbakisha Fei Azam, hakuna Yanga wala Simba ambaye ana uwezo kumsajili Faisal pale. Kama yani wao Azam wanasema huyu tunambakisha. Kwa sababu Azam wamemthaminisha Faisal kwa thamani kubwa sana. Kubwa sana. Na mimi hata ningekuwa namshauri Faisal kwa umri wake, ningemwambia wewe wala usifocus kwenda kucheza mpira nje ya nchi kwa umri wako sasa hivi. Kwa sababu ili timu nje kununue timu nzuri, lazima iwe pia ina uhakika siku moja itakuuza ifanye biashara. Haiwezi kukusajili alafu uende ukazeeke pale pale. Timu nyingi Ulaya zinaposajili zinaangalia potential, mchezaji huyu tunamsajili tunaweza kumuuza. Ukiona timu imesajili mchezaji mkubwa ambaye haiwezi kumuuza, ujue wamekubali kwamba huyu jamaa tumpeni privilege kwamba yuko kwenye msimu wa mwisho atatupa kitu tunachokihitaji alafu basi. Lakini ukisema uangalie uhalisia, Faisal anatakiwa atengeneze pesa hapa hapa Tanzania, na uwezo huo anao, anahitajika na timu zote. Yaani Yanga wangepata nafasi wangemsajili, Simba wangepata nafasi wangemsajili. Kwa mimi Tanzania hii sijaona klabu inaweza kumsajili Faisal Salum kama Azam FC mwenyewe akiamua kusema Faisal inambakisha. Sio Yanga, sio Simba, hakuna anayetia mguu hapo. Kwa sababu Azam cha kwanza walichokifanya baada ya kumsajili Faisal, walimwekea thamani kubwa sana ambayo imemfanya mchezaji aingiwe na ubaridi mpaka umemwona Faisal ameenda kuperform katika level ambayo we mwenyewe ukiambiwa Faisal anachukua kiasi kadhaa Azam unasema yes, anastahili. Kwa sababu msimu wa kwanza tumemuona wote hapa amekimbizana na Aziz Ki kuwania kiatu cha mfungaji bora. Msimu uliofuata ambao umemalizika, Faisal kaongoza kwenye watu wa pasi za mwisho kwenye ligi. Sasa hivi anaenda mwaka wake wa mwisho wa mkataba. Kama wangemwacha bila kumuongezea mkataba Faisal, maana yake wangefika mwezi Disemba, Januari pale, Faisal Salum angekuwa kisheria anaruhusiwa kuanza kufanya mazungumzo na klabu zingine. Na hapo angeingia Yanga na Simba kwenda kumtafuta. Kwa klabu imeona kabla hajafika kwenye hicho kipindi ni lazima tumalizane na Faisal sasa hivi. Na kwangu naamini Faisal Salum kwa maana ya kutengeneza pesa nyingi aendelee kubaki Azam FC. Pale ndiko ambako mimi naona Faisal yuko salama kwa maana ya timu itakayompa pesa nyingi zaidi.
Yanga na Simba zina uwezo wa kumlipa Faisal hela nyingi, ila siamini kama zinaweza kumpa thamani kama ambayo amepata Azam FC. Kwa hiyo ndio maana niliwahi kuambia baadhi ya watu nilokutana nao nje huko ya ofisi, waliponiuliza kuhusiana na Fei kuondoka Azam, nikamwambia mimi Tanzania hii sijaona timu ya kumng'oa Fei Azam, ikiwa Azam mwenyewe anamhitaji Faisal. Lakini kama Azam amesema mimi simuhitaji, klabu yote inaweza kumnunua. Lakini Azam FC akisema bwana, mimi nataka Fei ubaki hapa, Kibunda anachomwekea hiyo thamani, klabu zingine hizi Yanga na Simba hawezi kumpa Faisal Salum, labda angekuwa mchezaji wa kigeni.
Sawa sawa. Bwana, nimeona ujumbe hapa umenishtua. Jamani, tu Thomas Manginare anasema kaka Chisano, mbona Simba wamefungwa goli na hawajasema, ila wamefunga goli mbili wamejitokeza hadharani na wamesema why? Bwana, tunaomba ushahidi.
Yeye ameonaje?
Tunaomba ushahidi ndugu yangu. Ukitupa ushahidi wa video hapo tutakuja kuliweka wazi hilo. Lakini kwa sababu hauna ushahidi unaongea, inawezekana tu kaongea.
Anataka tumwamini yeye au si?
Sawa.
Au ndo yale ndo ukimuuliza kwa nini nikuamini, anakuambia wewe niamini mwanangu.
Kuhusiana na Faisal?
Kwangu mimi naona ni karata nzuri ambayo Azam wameicheza kama watambakisha.
Kama watambakisha.
Na ukiangalia unavyokuwa na kocha mkubwa kama Florent Ibenge, lazima wachezaji wako wakubwa uwabakishe. Na naamini Ibenge amekuwa ni sehemu ya kumtuliza mchezaji. Unajua maneno yanavyokuwa mengi, hata kama mchezaji hauna nia ya kuondoka klabuni, lakini kuna namna unaweza ukawa unaanza kuingiwa na vile vishawishi vya hapa na pale, kwa sababu ameanza kutrendi karibu ni mwezi wa 3 wa 4, yeye ndo ambaye anakuwa anazungumzwa sana, kila siku linaibuka hili linaibuka hili. Kwa hiyo kitendo cha yeye kubaki, naamini Florent Ibenge atakuwa na mchango, kwa sababu hata mchezaji mwenyewe anaona kwamba tunakoelekea tunaelekea kuzuri zaidi. Kwa hiyo kubakiwa na mchezaji kama yule ambaye misimu yote miwili aliyokuwa Azam amekuwa kwenye kiwango bora, na hakuna Mtanzania yoyote ambaye anashaka na uwezo wa Faisal. Naamini atakuwa na mchango kwenye timu yao kwenye kampeni za michuano ya shirikisho msimu ujao, lakini pia hata kwenye ligi msimu ujao, kwa sababu wana kocha mzuri, lakini pia bado usajili haujaisha. Naamini watafanya makubwa kwenye usajili. So ni karata nzuri, lakini naamini Florent Ibenge atakuwa na mchango mkubwa pia kwenye hili kumtuliza. Yaani hata kama hajamshawishi mchezaji kubaki, lakini mchezaji hata ule utulivu kwamba maybe next season au misimu inayokuja tunaelekea kuzuri. Kwa hiyo ngoja nibaki niwe sehemu ya kutengeneza historia kubwa ambayo tunaitarajia kama club.
Tuna pesa saa moja, saa 2 na dakika 30 ndio muda ambao utakwenda kutoa washindi 25, kila mmoja akiondoka na 200,000. Wewe ambaye unasikiliza hivi sasa, nenda sehemu ya kufanya miamala, tuma buku lako kwenda kwenye namba ya kampuni ambayo ni 553111. Nenda kaandike kumbukumbu namba ambayo ni 333 ama neno bongo. Nenda kaweke kiasi, buku pekee inatosha. Baada ya hapo nenda kaweke namba yako ya siri, thibitisha kwa kuandika namba 1. Ukifanya hivyo utaingia moja kwa moja kwenye draw na utakwenda kujishindia hiyo pesa 200,000 ambayo inakwenda kutoka saa 2 na dakika 30. Lugendo, una lolote la kuzungumza?
Ule wimbo wakati anahangaika hangaika na ugali sukari kipindi kile, aliuweka ule wa pesa mapenzi au pesa siwezi nini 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 oh la la, akimaanisha ya kwamba furus kwanza inaitwa furus kwanza fedha. Kwa hiyo kama pale panampa mpira ni mchezo wa muda mfupi, sio tena kwa umri wake yeye hawezi kuwa amebakisha miaka 10 sijui 20 mbele. Kwa hiyo sehemu ambayo wanaweka hela nzuri, Azam wamethibitisha kwamba wanamwekea. Acha acheze mpira pale pale alipo, kwa sababu mwisho wa siku najua ni kitu ambacho mashabiki kama wa Simba walikuwa na matumaini makubwa ya kumtamani na kumtaka. Kwa hiyo pengine inawezekana ikawa sio kitu cha kufurahisha sana kwao, lakini kiuhalisia yule naye ana wazazi, ana malengo ya maisha yake, ana vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo pale panampa hela abaki.
Unajua nani hawa Azam?